AC Milan huenda ikakamilisha ombi la kumsajili kiungo wa kati wa Tottenham Hotspur Dele Alli ambaye ana umri wa miaka 25 kwa mkopo, limeandika gazeti la Dello Sport. Kipa wa Manchester United na England Dean Henderson ambaye ana umri wa miaka 24 anatarajiwa kutia saini ya mkopo katika klabu ya Newcastle United siku ya mwisho kabisa dirisha la usajili, limeandika Talksport. Lakini mshambuliaji wa Barcelona Ousmane Dembele ambaye ana umri wa miaka 24 huenda akaondoka katika klabu hiyo ya Uhispania, na licha ya kuweka makubaliano na PSG, Manchester United imeingia katika kinyang'anyiro cha kumsaini mshambuliaji huyo wa Ufaransa kwa dau la euro milioni 20 au euro milioni 16.6, wameandika journalist Pablo Almeida. Tottenham Hotspur pia ina hamu ya kumsajili Dembele, lakini haiko tayari kulipa mshahara anaotaka, wameandika Marca. Mshambuliaji wa Arsenal na Gaboni Pierre-Emerick Aubameyang ambaye ana umri wa miaka 32 amekubali kuendelea kuchezea katika klabu hiyo ili kumaliza kipindi chake cha msimu uliosalia na klabu ya Barcelona, lakini anahitaji klabu hiyo ya Hispania kumuuza Dembele kwa mujibu wa Sport. Ombi la Crystal Palace la kutaka kumsajili mshambuliaji wa Arsenal Eddie Nketiah limekataliwa licha ya mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 22 raia wa England kusalia na kandarasi ya miezi 6 pekee, wameandika Sport au Sky Sport. Hatua ya Lyon kutaka kumsajili kiungo wa kati wa Ufaransa Tanguy Ndombele kwa mkopo imepigwa hatua, lakini mkwamo mkubwa katika majadiliano hayo ni hatua ya kutaka kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Chelsea wao imewasilisha ombi la kumtaka kumsajili winga wa Leeds na Brazil Rafinha, lakini huenda mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 25 atapatikana katika dirisha la uhamisho la msimu ujao wa joto, wameandika Daily Mail. Beki wa Liverpool na Wales Neco Williams ambaye ana umri wa miaka 20 huenda akauzwa kwa mkopo huko klabu ya Bournemouth ikiwa na hamu naye, wameandika Liverpool iko. Kiungo wa kati wa Mali Britons Yves Bissouma ambaye ana umri wa miaka 25 huenda akaondoka katika klabu ya Aston Villa, wakati Tottenham Hotspur, Manchester United wakiwa na hamu ya kumsajili, wameandika journalist. Liverpool walifanya usajili mkubwa zaidi katika dirisha hili nchini Uingereza siku ya jana Jumapili kwa winga wa Porto kutoka Colombia Luis Diaz akijiunga kwa mkataba wenye thamani wa euro milioni 25 mpaka euro milioni 37 na euro milioni 15 zaidi, wakieleza kama bonus zinazowezekana. Newcastle United tayari wamemnasa kiungo wa Lyon Brazil Bruno Guimaraes ama kwa kiasi cha fedha cha euro milioni 35 na nyongeza zaidi ya euro milioni 6. Mshambuliaji wa Burnley Chris Wood kwa euro milioni 25 na beki wa kulia wa Atletico Madrid na Uingereza Kieran Trippier kwa euro milioni 12. Lakini kumekuwa na wachezaji wengine wanne waliosajiliwa katika Premier League wenye thamani ya euro milioni 10 au zaidi. Aston Villa ilimsajili beki wa kushoto wa Everton Lucas Digne kwa euro milioni 25, huku Everton ilimnunua mabeki wawili kwa jumla ya euro milioni 27, Nathan Patterson wa klabu ya Rangers na Vitali Mykolenko wa Dynamo Kiev. Lakini Wolves pia walifanya usajili wa mkopo wa forward wa RB Leipzig Hwang Hee-chan kwa kuwa wa kudumu kwa paundi milioni 14. Usajili mwingine uliokamilika mkubwa zaidi barani Ulaya ulikuja wakati Juventus ilipomsajili forward wa Fiorentina Dusan Vlahovic ambaye alikuwa akilengwa na timu kadhaa za ligi kuu kwa paundi milioni 58 za awali. Lakini pia Aston Villa, Brentford na Southampton zote zilisajili makipa kwa mkopo au kama wachezaji huru, huku Watford wao wakileta wachezaji watano ambao hawajulikana kiasi gani ambao kimesajiliwa au kuwekwa hadharani, ambao ni Edo Kayembe, Samiri Haseni Kamara, Maduka Okoye pamoja na Samuel Kalu. Villa pia ilimsajili mlinzi wa Arsenal Karum Chemba kwa uhamisho huru. Lakini pia dili kubwa za mkopo zilipelekea Villa kumchukua Philippe Coutinho wa Barcelona na kumpeleka Anwar El Ghazi Everton, huku Wolves wakimsajili winga Ureno Chiquinho kutoka Astoria kwa euro milioni 3. Wachezaji wawili walitakiwa kuondoka katika ligi ya Premier kwenda La Liga kwa mkopo ni Adama Traore kutoka Wolves kwenda Barcelona na Anthony Martial kutoka Manchester United kwenda Sevilla, huku United walimtoa kwa mkopo Amadi. Nini maoni yako juu ya sajili hizi ambazo zimefanyika na kukamilika kwa muda huu? Kumbuka mpaka baadaye ndio dirisha la usajili litakuwa linafungwa. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.